Ninawasalimu watazamaji wangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu aliyetupendelea. Basi nikukaribisha sana wewe upendwaye na Mungu mahali popote ulipo, magharibi, mashariki, kusi, kaskazini. Karibu uambatane pamoja nami katika somo ambalo Bwana ametupa tena kutembea nalo siku ya leo. Basi kabla sijaanza, niombe neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, na yumkini una mambo mengi ya kufanya, unaweza ukachukua dakika zako chache ukasikiliza ujumbe huu ili Mungu awe pamoja nawe. Karibu sana na tuendelee na somo letu. Basi somo letu zuri ambalo Bwana ametupa siku ya leo linasema hivi: msingi bora wa maisha ya kijana unajengwa na mambo haya. Msingi bora wa maisha ya kijana unajengwa na mambo haya yafuatayo. Kabla sijaendelea, nataka kwanza tuone tunapozungumza msingi tunamaanisha nini? Au unaposikia msingi, kwa mtu mwingine anaweza kuzungumza hivi, huyu mchungaji anataka kuzungumza nini? Nataka uambatane pamoja na mimi ili uelewe tunapozungumzia msingi tunamaanisha nini kwenye maisha yetu halisi. Maana si nyumba peke yake inayohitaji msingi, hata maisha yako yanahitaji msingi. Kwa kuwa hata maisha yako yanahitaji msingi, basi ambatana pamoja na mimi kwenye somo hili ili ujifunze msingi wa maisha ni nini kwenye maisha yako. Ni tunapozungumzia msingi, maana ya kwanza ya msingi ni eneo la chini lililojengwa imara ili kuendeleza sehemu ya juu. Maana ya msingi ni eneo la chini lililojengwa kwa uimara ili kuendeleza kitu kingine juu au sehemu ya juu. Lakini maana ya nyingine ni jambo la awali ambalo mtu anaanza nalo ili kuendeleza jambo lingine. Ni jambo la awali linalotangulia ili kuendeleza jambo lingine. Au maana nyingine ni chanzo cha jambo lingine. Ni chanzo cha jambo lingine. Sasa kwa maana hizo tatu ambazo nimekupa juu ya msingi ambao tunataka kwenda nao kwenye maisha yetu halisi, tuutoe kwenye maisha ya kawaida ya nyumba nini, ambacho kila kitu umekiona kwamba hiki kimejengwa katika msingi vizuri. Basi katika hicho hicho, hebu twende kwenye uhalisia wa maisha yetu. Tunapozungumza msingi katika maana hizi, hebu tuzilete sasa kwenye maisha yetu ya kila siku. Na somo langu hasa litajikita hasa kwako kijana. Lakini ninapojikita kwa kijana, unaweza ukawa ni baba pia, unaweza ukajifunza pia hili somo hata kama wewe ni baba, hata kama wewe ni mama. Kwa nini? Kwa sababu ndani kwenye maisha yako kuna watoto ambao unao. Hata kama huna watoto, bado kuna jamii inayokuzunguka. Kwa kupitia somo hili unaweza kuwasaidia wa vijana unaokutana nao kwenye maisha yako kihuduma au kazini, unaweza kuwasaidia kwa kupitia somo hili. Basi ambatana pamoja na mimi. Sasa tumeiona maana ya kwanza ya msingi. Naomba sasa tunapozungumzia msingi, sasa huwezi ukajua msingi upi ni bora kama hujajua kuna misingi ya aina mbalimbali. Sasa nataka tuone msingi inatofautiana. Kuna misingi ambayo inajengwa kwa namna ambayo mtu ana plani kujenga. Sasa kama msingi unajengwa kulingana na plani iliyoko kwenye ufahamu wa mtu, nataka tuone kumbe plani ndio inayomsaidia mtu kujenga aina ya msingi anaotaka. Kumbe kuna msingi wa kawaida, lakini kuna msingi, yani kuna msingi wa kawaida, kunaweza kuwa na msingi ulio bora, kunaweza kuwa ni msingi ili mradi tu madam kile kitu unachotaka juu. Kuna msingi wa kibanda, kuna msingi wa gorofa, kuna msingi wa nyumba ya kawaida, kuna msingi wa nyumba lakini ya kifahari. Kwa misingi ina tofauti tofautiana. Sasa katika ukawaida huo huo, nataka tuone katika maisha ya kawaida ni msingi upi bora unaokufaa kwenye maisha yako.
Ni msingi upi bora unaokufaa kwenye maisha yako? Sasa nataka tuone ni hasara zipi, kwa sababu usipojua hasara huwezi kujua aina ipi ya msingi uujenge. Sasa ukijua hasara utajua kumbe natakiwa kujenga msingi wa aina hii ili kitu hiki ninachokitaka kwenye maisha yangu kitokee. Kwa unapojua hasara ni rahisi zaidi kubuni ili usitengeneze hasara tena juu ya maisha yako. Sasa nataka tuone hasara za kutokujenga msingi. Hasara za kutokujenga msingi. Ninapozungumzia hivi, unaenda kwenye picha halisi ya maisha ya kawaida. Angalia nyumba ambayo imejengwa bila msingi, ilichukua muda gani kuishi? Sasa unaweza ukaanza kunielewa. Kumbe msingi unaamua umri wa kitu, kwamba hii nyumba inaweza ikadumu kwa miaka kadhaa kulingana na msingi uliojengwa. Lakini kuna msingi ambao unajengwa, nyumba inakaa miaka huwezi kukadiria, kwa maana ya kwamba inaweza ikawepo wakati wote mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo kumbe msingi unategemeana, narudi kwenye wazo, unategemeana na plani uliyo nayo. Kwa unaweza ukawa wa kawaida au usiwepo kabisa, lakini mimi nataka tuzungumze hasara za kutokujenga msingi. Chochote utakachojenga, hilo la kwanza, chochote utakachojenga, utakachofanya hakitaweza kusimama imara kwa sababu hakuna msingi. Chochote unachoplani kukifanya, hizo ndio hasara sasa. Chochote unachoplani kukifanya, kukitenda kwenye maisha yako, kama hakina msingi, hakiwezi kufika popote, wakati wowote kitapoteza mwelekeo. Sasa ili kisipoteze mwelekeo, lazima kijengwe kwenye msingi. Sasa hebu ambatana pamoja na mimi tuone hizi hasara. Hasara ya kwanza, hasara ya kwanza ya kutokuwa na msingi wako binafsi kwenye maisha yako, utaabudu Mungu usiyemjua. Hasara ya kwanza, utaabudu Mungu usiyemjua. Hasa unaweza ukasema, dada Faraja au mchungaji Faraja, kwa nini kuabudu kunalenga nini kwenye maisha? Maisha ya mtu yamejengwa, yani maisha ya mtu, maisha yako wewe toka kuzaliwa kwako, Mungu wakati anakuumba aliweka misingi ya ibada ndani yako. Sasa wewe utanielewa vizuri, wewe ambatana pamoja na mimi ili uelewe ninaposema maisha, mahasara za kutokuwa na msingi tunamaanisha nini, au ninataka kumaanisha nini? Na ninapozungumzia habari za kuabudu, kwa nini kuabudu iwe msingi wa maisha yako? Endelea kuambatana pamoja na mimi. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza nimesema utaabudu Mungu usiyemjua. Hasa twende tuangalie katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu. Naam, nimesalia. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakamjibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Sasa nataka uone mambo ya msingi hapa ambayo yanaweza kukusaidia kwenye maisha yako.
Na yumkini ninapozungumza namna hii, hata habari za ibada kwako ni kitu kigeni. Yumkini kabisa hujui kabisa habari za ibada. Lakini yumkini wewe huwa unaenda ibadani, ila hujawahi kujua nguvu ya ibada, kwa namna ambavyo inaweza ikabadilisha maisha yako, namna ambavyo inaweza ikabadilisha maono yako. Kwa kiwango cha ibada ndicho kinacholeta matokeo kwenye maisha yako. Kiwango cha ibada ndicho kinachoboresha kiwango cha imani ndani yako ili kuamua aina ya maisha unayoyaamini. Kwa sababu kiwango cha maisha hicho ulichonacho leo au mambo unayoyafanya leo yanatokana na kitu ulichokiamini au ulichoaminishwa. Kwa unaweza ukawa uliaminishwa na wazazi wako, unaweza ukawa uliaminishwa na rafiki zako, unaweza ukawa uliaminishwa kazini kwako, na ulipoaminishwa kazini kwako ukaweka kuwa sehemu ya maisha yako na ukaviingiza kwenye maisha yako, unaingia na kutoka katika hivyo vitu ulivyoaminishwa, na umeviweka kuwa msingi wa kubeba maisha yako au wa ndoto yako kulingana na namna ambavyo umeaminishwa. Sasa mimi nataka uone katika kiwango hicho hicho cha ibada au katika kiwango hicho hicho cha mambo ulioaminishwa na umeyafanya kuwa sehemu ya maisha. Tunapozungumzia kuabudu Mungu au kufanya ibada, tunamaanisha, tunapozungumzia ibada ni kiwango cha juu sana anachokifanya mtu juu ya kitu anachokiamini au juu ya Mungu anayemwabudu. Ni kiwango cha juu sana ambacho mtu anafanya kwa unyenyekevu wa hali juu, akiwa analenga kuto kupoteza chochote. Kwa hiyo hicho kiwango cha ibada unachoabudu au unachokifanya katika hicho kitu, kwa sababu kuna ibada mbalimbali, sio ibada zote ni za kumwabudu Mungu. Kuna ibada ambazo mtu anaweza akafanya bila yeye kujua kwamba hiyo ni ibada. Lakini unapoambatana pamoja na mimi unaweza ukapata vitu vya ziada kwamba kumbe hiki kitu nilifikiri ni aina ya maisha tu, kumbe ni sehemu ya ibada, na ndio maana kinagharimu maisha yangu. Kwa kuna mambo unaweza ukayafanya ukakuta yanaweza yakabadilisha kabisa maisha yako, ila tu kwa sababu wewe hukujua kwamba hiki kitu kwa namna ambavyo nimekiwekea kipaumbele kina uwezo wa kubadilisha maisha yangu, unakuta ghafla kimechukua nafsi yako, kimeteka nafsi yako, haina maamuzi mengine tena ya kufanya. Sasa nataka uone katika misari ambayo tumesoma, tunaona Eliya alikuwa katikati ya jamii ambayo ilikuwa imeaminishwa kumwabudu Mungu Baali. Na hawa watu waliishi miaka yao yote wakimwabudu Mungu Baali. Eliya alipotazama namna ile, ndani ya moyo wake akapata shida. Na kusudi la Eliya alitaka kubomoa huu msingi uliokuwa umewekwa kwa hawa vijana, kwa hawa wakina baba, kwa hawa wakina mama, wakidhania kupitia zile ibada wanazofanya kwa Mungu wao kuna mambo kwenye maisha yao yatabadilika, kuna vitu kwenye maisha yao vitatokea, na kuna baraka kwenye maisha yao zitatokea. Lakini Eliya alipotathmini akagundua kuna vitu alivigundua. Jambo la kwanza, nataka ni uambatane pamoja na mimi kwenye kitu hiki cha msingi sana. Jambo la kwanza nataka nikwambie hivi: Mungu yeyote anayeabudiwa ana sifa ya kujifunua na ana sifa ya kutenda sawasawa na mtu kwa kiwango ambacho mtu amempa ibada na kwa kiwango ambacho mtu amemwamini. Sasa kama Mungu yeyote ana uwezo wa kujifunua kwa mtu kwa kiwango ambacho ameaminiwa na kwa kiwango cha anachopewa ibada, nataka nikwambie hivi, hiyo miungu inayojifunua, na ukitaka kunielewa, kuna mwingine hapa ameanza kujiuliza, hivi kumbe na miungu mingine huwa inajifunua? Ndiyo, huwa inajifunua. Ukitaka kunielewa, angalia katikati ya jamii inayokuzunguka. Kuna watu ambao kwa sababu ya kukosa msingi mzuri, walipokuwa na shida ya fedha, walienda Walipewa ushauri na marafiki na watu wa karibu kwamba kwa namna ambayo maisha hayajakaa vizuri, una uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa kupitia mganga fulani. Lakini alipokwenda kwa mganga, na yule mganga sio mganga tu, na yeye ana miungu yake anayoitumania kubadilisha hiyo historia ambayo mtu amemletea. Sasa unaona kama hawa wakati wa Eliya walikuwa wanamwabudu Mungu Baali, manake kuna vitu ambavyo Mungu Baali alikuwa anavifanya kwenye maisha yao, na ndio maana hawakuacha kumwabudu. Lakini tofauti yake inakuja hapa. Eliya alijua utofauti wa Mungu aliyekuwa anamwabudu wao na Mungu aliye naye yeye. Na hii ndiyo na mimi nataka nizungumze na wewe kwamba bila kuangalia, bila kutathmini aina ya maisha unayoyataka, huwezi kujua au huwezi kuamua aina ya Mungu unayepaswa kumwabudu ili alete matokeo yale unayoyataka. Kwa hiyo Mungu unayemwabudu ndiye ana maamuzi ya mwisho aina gani ya maisha uyaishi. Hasa tukiangalia kipindi hiki cha kina Eliya, hawa watu maisha yao yalikuwa hayana baraka, yalijaa maumivu, yalijaa machozi, kama ambavyo wewe nazungumza na wewe leo. Yumkini ulipewa ushauri wa kwenda kwa mganga wa kienyeji na haukujua kabisa kwamba huo ndio msingi unaoujenga, unaopaswa kuendeleza baraka za maisha yako. Na ulipokwenda kwa mganga hukujua kabisa ya kwamba huyo Mungu atahitaji kafara, kwa sababu laiti ungelijua kwamba huyo Mungu unayekwenda kumtafuta atahitaji uhai wa mama yako, atahitaji uhai wa mtoto wako umpendaye, atahitaji uhai wa mke wako umpendaye, kabisa najua usingeweza kufanya. Lakini ulifanya kwa sababu ulipokuwa tayari umeingia kwenye hiyo imani, tayari ndani yako msingi wa rafiki umechukua nafasi na kuanza kujenga ujenzi ambao unatakiwa kuendelea juu, ndipo ghafla unajua msingi ulioujenga haukufai. Hivi ninavyozungumza na wewe, tayari uko kwenye changamoto ya kutoa kafara kila mwezi. Hivi ninavyozungumza na wewe, tayari uko kwenye changamoto ya kupoteza familia kila wiki. Tayari uko kwenye changamoto ya kulala chooni. Tayari uko kwenye changamoto ya kulala kwenye ardhi, kwenye simenti. Ni kweli wewe ni tajiri mzuri, ni kweli wewe una fedha, lakini msingi wa baraka zako ulioutumia kujenga haukuruhusu wewe kufurahia hizo baraka, haukuruhusu wewe kuwa na furaha na hiyo baraka. Badala yake umejaa maumivu na machozi makali sana. Kila inapoitwa leo unatamani angetokea mtu akutue huo mzigo. Na ndio maana Yesu amenileta mbele yako leo, wewe kijana unayenisikia sauti hii, wakati ambao kijana kama kijana kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya kwa ubora ili maisha yako ya kesho yasiwe na majuto, ili maisha yako ya kesho yasijae maumivu, ili maisha yako ya kesho yasiwe ya machozi, ili maisha yako ya kesho uyafurahie. Ni lazima uangalie namna unavyojenga msingi, kwa sababu msingi usipojengwa vizuri ni ngumu chochote unachokijenga juu kudumu. Kwa hata kama unachojenga juu ni kizuri namna gani, kama msingi ni mbovu utakukatalia na utaangusha kile unachokijenga. Na msingi mmojawapo ni ibada juu ya Mungu aliye hai. Sasa kama usipojua hasara za kutokumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na ndio maana nimetangulia hicho, usipojua hasara za kutokumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuwa chanzo cha msingi wa maisha yako, narudia tena, usipotambua uthamani wa Mungu kuwa chanzo cha msingi wa maisha yako, ni ngumu sana na haiwezekani kwenda hatua yoyote. Utaniuliza, mchungaji, kwa nini? Kwa sababu mapepo yatakukatalia Wachawi wa kwenye ukoo watakukatalia, miungu ya kwenye ukoo itakukatalia, kwa sababu kila miungu ina mfumo na desturi namna ya watu wake wanavyotakiwa kuishi. Kwa kuna ukoo utakwambia hivi, sisi kusoma mpaka chuo kikuu hapana, haiwezekani. Sisi kusoma sekondari haiwezekani. Sisi kusoma darasa la 7 haiwezekani. Na ndio maana ninapotamka haya ndipo unaanza kunielewa. Ndio maana kuna jamii unaiona darasa la 7 haijawezekana kusoma, wengine familia nyingine kwenda sekondari haijawezekana, na wengine chuo haijawezekana, lakini wengine imewezekana, ila alipofika chuo, baada ya kumaliza chuo kila kitu kikafungwa, akarudi kwenye maisha ya kawaida kana kwamba hajawahi kusoma. Hasa hizo zote ni desturi za miungu. Na ndio maana nataka kuzungumza na wewe hasara za kuto kujenga msingi. Chochote utakachokifanya kitabomolewa, kwa sababu adui yako hakuwazii mema na hana mpango mzuri na wewe. Na kwa sababu hana mpango mzuri na wewe, ni ngumu sana wewe kwenda hatua yoyote. Na kama hakuna hatua yoyote inayoweza kufanya na mwanadamu ikafanikiwa, maana yake hatua ya kwanza ya msingi wa maisha yako kijana, namba 1 ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.